Wembe ndo ule ule, muda ndo ule ule, kaa kwenye kideo chako, enjoy maisha wanangu, au sio? Leo nimekutana na faza mmoja au blaza mmoja hivi, anapambana yani anajishughulisha, si unajua mjini. Leo ndo napiga naye mastori mengi kibao yani, kwa kama makini, zingatia muda, njoo kwenye kideo chako. Wa blaza inakuaje?
Huru.
Kama kawaida.
Kama
Naona unapambana.
kama mbele.
Jina lako, jina la gereji linaitwaje?
Gereji
Yeah.
hapa nina siku mbili kutoka nimefungua, lakini mtazamo wangu ukitaka kunitafuta ingia hata kwenye mtandao, andika Mgogo Cycle Service utanipata.
Jamaa kumbe bado ana brand kabisa na brand kubwa. Sasa mbona kazi ni nyingi unapiga vipi sasa?
Hapana, ni uzoefu na si tu.
Kwa nini usitafute hata kijana kukusaidia labda kwenye kazi kama hivyo?
Vijana wengi sasa hivi wamekuwa ni wanapenda sana kuangalia mipira, hawafanyi kazi. Kwa hiyo inabidi mimi nikomae na maisha yangu, siwezi kusikiliza eti kwa sababu kuna kijana, na wakati kijana huyo huyo ukimweka leo, kesho akipata 200, kesho haji. Kaenda kwenye mpira. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo sisi vijana kumbe kuna namna fulani hivi tunafeli kumbe.
Sio wote ambao mimi nawajua, sababu siwezi kuweka mtu ambaye simjui.
Sasa unapenda kuwashauri nini sasa vijana wadogo zako sasa kama hivyo wenyewe wanaokuangalia, wanaokutazama sasa hivi kwa muda huu?
Labda ushauri wangu kwa vijana na jamaa ambao wapo wananiangalia ni kwamba jamani, tujitume, tusiangalie mambo ya starehe. Starehe hizi zilikuwepo kutoka kipindi cha nyuma, lakini watu wameondoka, wameziacha, zipo mpaka kesho. Alafu angalia kesho utaacha usia gani kama hujajipanga? Ni hilo.
Bwana huyu ni Mgogo ndo anawapa usia, si unajua tena. Sasa nina swali moja au mbili, sawa?
Naam.
Si uko tayari?
Nipo.
Wiki na siku ngapi?
Wiki na siku 7.
Wiki na siku 7. Aha. Hivi pilipili inawasha au inachoma?
Kuwasha maana yake ni nini? Kuchoma na kuwasha.
Mimi nakuuliza wewe.
Sema ukila pilipili unawashwa.
Unawashaje sasa? Hebu onyesha watazamaji kwa watu.
Sasa ukisema inawasha maana yake sijaelewa. Kuwasha labda unaweza ukachukua kiberiti unawasha labda moto nini. Sasa hiyo kuwasha, sema labda ukila unajisikia kuwasha.
Kitu cha kwanza kabisa unachokifanya ukiamka asubuhi, tukitoa vitu viwili hivi, piga mswaki na kunawa uso. Kitu cha kwanza kabisa.
Kitu cha kwanza nikiamka lazima nipige miayo kwamba kweli nimeamka.
Kwa hiyo kwa kupiga nyayo. Una simu kubwa.
Simu kubwa ninayo smart.
Ina password.
Kila kitu kipo.
Kwa nini unaweka password?
Naweka kwa sababu ya ulinzi wa watoto wasije wakachezea.
Vipi kwa shemeji wa yote noma vile?
Na kuwa nimemwambia namba za password.
Anazijua.
Yes.
Kwa hiyo unawaambiaje vijana wanaoweka password alafu kwa wanaficha wapenzi wao vitu kama hivyo au mke wake nyumbani?
Hapo sasa inatakiwa waangalie na wakati tulionao. Mnapokuwa mnawekeana siri kwenye vitu kama hivyo, basi hamuaminiani. Lakini kama mnaaminiana, kwa nini umwekee siri? Siri ulionayo lazima ijue.
Bwana wewe, kitu kimoja anachokipenda Mgogo ni kitu gani? Kimoja.
Nachokipenda kitu kama cha mazingira gani labda?
Yaani chochote yani unachokipenda, yani kikiona unasema yani, lakini hauna.
Nachokipenda mimi napenda kama ungeweza kuniletea ndege niwe nairusha mwenyewe nitafurahi.
Bwana anapenda ndege mshikaji. Sasa unaweza kucomment kitu unachokipenda pale kwenye post yetu, au sio? Tulikuwa live bwana, nashukuru sana brother.
Big up.
Umetisha sana.
Pamoja sana.
Hebu nikuachie mic kwa dakika 2 watakie mashavu wana, si unajua?
Oya ndugu zanguni, naomba tufanye kazi kwa bidii, tujitahidi, tujitume, tusilema, yani tunakuwa tunakaa muda ukifika tukaangalie mpira.
Tusibweteke.
Mambo ya mpira jamani, hata hizi simu ukiangalia mbona mpira wanaonyesha hadi kwenye hizi simu kubwa. Sasa hivi hakuna sehemu utakayokaa ukakosa kuangalia mpira hata kwenye simu. Sasa watu wanataka wahamie kwenye maukumbi huko. Haya, unaacha kufanya kazi, hiyo ni jau.
Sawa.
Tuangalie na kesho tunaamkaje.
Aminia, aminia kaka, shukrani sana.
Imeisha hiyo. Poa.